Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, haleluya. Karibu, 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 karibu. Ninawasalimu kwa jina la Yesu. Ninasalimu kwa jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ninawasalimu kwa jina la Yesu, mama, baba, kaka. Ya ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Nilikuwa napenda, kuna neno nzuri sana Mungu alitupatia juu yetu si wa mama. Ya Mungu alipenda atufunze mie na weye siku ya leo. Ya na nawaza ni ya kwanza unaniona katika shene hii ya Mulima wa Ukweli. Ya lakini nawaza Mulima wa Ukweli, Mungu alibariki Mulima wa Ukweli, na ni mulima wa kweli kweli kweli, kwa maana kuko kweli ya kweli inaonekana usiku na mchana katika mulima wa ukweli. Kuna mafuta katika mulima wa ukweli, kuna mafuta katika mulima wa ukweli. Kama gisi mnamuona mama hapa, mama iko hapa na mafuta ya mulima wa ukweli. Ya nawaza ingelikuwa vizuri tumshukuru Mungu mbele ya yote, kwa maana yeye Mungu wetu ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakuna kitu kenye tunaweza kufanya bila kuanza na yeye, maana ni yeye ataanza na yeye ndio atamaliza, na ndio maana tunapaswa kumutia wa kwanza ndani ya maisha yetu. Nitaenda kumshukuru Mungu nikisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Baba yetu, mapenzi yako yafanyiwe hapa duniani kama mbinguni. Jina lako litukuzwe Papa. Ninalibariki jina lako. Jina lako ni kubwa juu ya majina yote. Jina lako ni jina linaponya. Jina lako linaondoa mapepo. Jina lako linaokoa. Jina lako lina nguvu. Jina lako lina mamlaka. Baba yetu, uko Mungu uliumba mbingu na nchi. Baba, uliumba mbingu na nchi na kila chochote kiko katika ndani ya nchi hii. Uliumba bahari, ukaumba wanyama, ukaumba samaki, ukatumba na sisi watu. Baba, ni wewe tunakusifu, hakuna mwingine Papa. Hakuna mwingine Mungu duniani, mbinguni hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Ni wewe unastahili, ni wewe uko hapa chini na yulu, ni wewe tu Papa. Ndio maana Papa tunataka kukuabudu katika magharibi ya leo. Baba yangu, ninakusifu, ninasema asante kwa maana uko Mungu. Ninakushukuru jemadari wangu kwa maana ulipenda siku ya leo. Ulipenda siku ya leo niwe hapa mbele ya watoto wako. Baba yangu, ninakushukuru, ninasema asante. Baba, tawala kinywa changu. Tawala kinywa changu. Achilia maneno yako ndani ya kinywa changu, yasiwe maneno yangu. Baba, tufundishe mie na huu mama mwenyewe kwa ananiangalia. Baba, uliniita ni juu ya wamama. Uliniita Baba kuonya wamama. Uliniita Baba kushauriana na wamama. Uliniita Baba tupate kusaidiana pamoja na watoto wako Papa. Ndio maana Baba, niwezeshe. Wakati ninakuwa mbele ya watoto wako Papa, niwezeshe, unitie nguvu. Roho wako Mtakatifu aendelee kunijaza, aendelee kunitia nguvu. Maana bila Roho Mtakatifu sitaweza. Ni yeye tu mwenyewe ninategemea. Basi Roho Mtakatifu nitie nguvu, uniwezeshe. Angalia umama, angalia udada, ninawatia mikononi mwako Papa. Baba, gusa roho zao. Baba, ninaachilia masikio na roho zao mikononi mwako Papa. Neno hili batakalosikia katika siku ya leo, Baba, acha tunaiachilia nguvu na mamlaka itakapoingia ndani mwao Papa, acha izale matunda, acha ivale mwili Papa, bapate kuisikia Papa na kuifanyia kazi Papa. Baba, sisi tunasema tu Papa, sie tunafanya kazi yako tu Papa, sie tunaomba tu Papa, sie tunahubiri tu Papa, tunafundisha tu Papa, lakini mwenye anatenda ni wewe. Basi Baba, endelea kufanya kazi ndani ya mioyo ya watoto wako, isiyokuwa ni sie Papa. Ndio maana Papa, watakaposikia neno litakaposemekana siku ya leo, basi nione mie, bakuone weye, basikie sauti yako, basi nione mie Papa. Baba, ninafunika video hii kwa damu yako Yesu Kristo. Ninafunika mama na udada na damu yako.
Na mie unifunike kwa damu yako Yesu Kristo, ipate kutufunika Papa, kwa maana kusikie chochote kile kitautufata hapa mahali hapa Papa, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti. Bwana, ninakuomba ninasema amen. Haleluya, haleluya batoto ya Mungu. Haleluya, haleluya batoto ya Mungu. Ya mie nataka kujitambulisha kwa maana ninajua kuko wengi sana hawanifahamu. Ya na mimi nawaza njo video yangu ya kwanza hii naitoa katika Mulima wa Ukweli. Mulima wa Ukweli kuna mafundisho mbalimbali. Kuna mafundisho mengi sana, maneno mengi sana ya kutufungulia njia ya kwenda mbingu. Maisha, maneno yenye katika Mulima wa Ukweli ni maneno ya roho na mwili. Manake ni maneno inajenga mwili na inajenga roho. Na ndio maana ninaweza kusema mama, bapapa, kaka, dada, kila wowote atafata hii video, please subscribe, please share pale, like, ugabule na watu wengine na usubscribe, kwa maana kila wakati utakuwa unapata maneno mazuri juu ya safari ya kwenda mbinguni, juu ya bibi harusi, juu ya kufula kanzu zetu, juu ya kufula makanzu zetu za bibi harusi. Bibi harusi uko wapi? Yesu anakuya, anataka ya kukamata bibi yake. Dada, hii shene ni ya kutayarisha bibi harusi. Hii Mulima ya Ukweli haiko ya kusema maneno lienda huku ikarudia huku, ni ya kutayarisha tu. Hii ni wakati wa unyakuo, ni wakati wa unyakuo, na ndio maana Mlima wa Ukweli uko pale. Mungu alitia pale juu ya kutayarisha bibi harusi. Kila wote mwenye anataka kunyakuliwa, kila wote mwenye anataka kuingia mbingu, kila wote mwenye anataka kuunyakuliwa, avale ile kanzu mweupe, asitafute mafundisho ingine, aitafute hapa kumulima wa kweli. Atatayarishiwa, atatayarishiwa gisi atapata Roho Mtakatifu, gisi atabatizwa kwa Roho Mtakatifu, gisi atabatizwa katika mwili na katika roho. Atapata mafundisho mengi ya kila aina yenye hukuna yua utaijua hapa. Ulitembea miaka na miaka mu makanisa, lakini kuko bitu benye hakukuwa kuna yua. Lakini katika mulima wa ukweli ni ukweli kabisa, ni ukweli na ukweli, ni nuru na nuru, hakuna giza, ni nuru tu. Na kila mwenye atafata ishene ya mulima wa ukweli, najua hata regrete, hata regrete, atamshukuru Mungu, hata juta, hata juta, hata juta. Na ndio maana tunawaomba mwambie bandugu yenu, barafiki yenu, kokote kwenye muko, bafate hii mulima wa ukweli. Juu ya nini tu? Shabani moya tu ya kutayarisha bibi harusi apate unyakuo. Kwa maana kama hautanyakuliwa na Yesu wakati atakuya, kama hautanyakuliwa na Yesu, kama hautanyakuliwa na Yesu, ukibakia tu unajikuta unabakia, itakuwa ole kwako, itakuwa ni ole kwako. Ndio maana dada, mama, wewe mwenyewe unanifata, fanya yako yote gisi huku unatafuta dolari, gisi huku unatafuta franga, unapanda unashuka, unatafuta maisha, haulali haupumuziki. Huku unalala 4 heures, unalamuka asubuhi, haupumuziki, huku unatafuta tu vya kutia mtumbu juu ya hii mwili tu. Njoo gisi utafute unyakuo, maana tunakuwa wakati wa unyakuo. Yesu anakuwa hapa kukona, Yesu anakuwa hapa nyuma ya nyumba, Yesu haiko tena mbali. Zamani tulikuwa tunasikia banasema Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya, Yesu anakuya. Aseme tulishachoka na kusikia, tulishachoka na kusikia aseme Yesu anakuya, tulishachoka na kusikia aseme Yesu anakuya, tulishachoka, tulishachoka, lakini Yesu anakuya. Nawaza muko mnaona kisi dunia inakuwa, muko mnasikia mavita ngambo na ngambo, mnasikia mambo yenye mlikuwa muyasikia. Yesu anakuya, anasema wakati enye mutaanza sikia ile maneno, wakati mutasikia hivi, mujue kama mimi nakuwa kumulango. Yesu anakuya. Na kama Yesu hatakuya saa hii, unaweza lala pale na hautalamuka. Unaweza toka unaenda kukazi na hautarudia. Haujui kama Mungu kuko bengine biko banalala busiku na habatalamuka. Bengine banalala habatalamuka, banapitilia mabusingizi. Mtu hajue gari yake yenye tamubeba, haujue siku yako wala saa. Ndio maana tukue tayari wakati bwana harusi atashuka akuye kutunyakua. Tusikwe bale banamuke wa mkitabu cha Mathayo 25 balienda kutafuta mafuta yao, bakakuya bakakutana Yesu alienda. Lakini bale wengine tano balikesha na mafuta yao. Wakati bwana harusi alikuya alibanyakua na bakaenda. Tusikwe sawa bale wapumbafu.
Tuwe tayari ba mama, tuwe tayari, ni muda hii mama, injo muda, hakuna ingine. Ukingoya aseme kesho, ukingoya kusema utatubu kesho, ukingoya kusema utakuwa tayari kesho, itakuwa too late, itakuwa ulishachelewa. Leo leo kamata decision, murudilie Mungu, kwa maana kwa kusema bukuche asubuhi hautajua, kwa kusema bukwe magharibi hautajua nini yenye itakufikia, kwa maana kuko batu biko mamorgue sai, balikuwa na maprojet, balikuwa bayafika mwisho ya maprojet yabo, balikuwa wanajua kama kesho nitaenda hivi, kesho nitarudia hapa, lakini balikia kujikuta banakuwa fasi ingine. Dada, kama ukukuwa tayari sasa, ndio maana mimi nasemaka kila siku kukufa sio mubaya. Batu wanaogopa kufa, lakini kukufa sio mubaya. Kukufa ni mzuri. Probleme ni kwenye mtu anaenda. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu. Kwenye mtu anaenda njo probleme, njo shida, lakini kukufa sio mubaya. Njo wakati, njo leo hii tutayarishe kwenye roho zetu zitalala. Basi sitaenda mbali, batoto ya Mungu. Ninawapenda kwa jina la Yesu. Ninataka kujitambulisha kwa maana ninajua ni wengi sana wanajiuliza, huyu mama anatokea wapi? Huyu mama ni nani? Huyu mama njo bibi ya mtume? Huyu mama njo mama yake ya mtume? Batu wanajiuliza sana juu ya mtume Mishaki. Hapana, hapana. Sisi tuko matawi, si tuko batoto ya mulima wa kweli. Ninataka kujitambulisha kwa majina yangu. Jina yangu ya kuzaliwa balikuwa wananitaka Mama Liliane, ya kuzaliwa kimwili, lakini jina yangu ya mupya ya kiroho, kwa maana maisha ya kiroho njo maisha ya kweli, njo maisha ya kweli kweli ya mwanadamu, juu ni maisha ya milele na milele. Jina yangu ya kiroho Mama Aliniona. Ukiniona tu unaandika Mama Aliniona. Mama Aliniona, ninaipenda ile jina sana kwa maana Mungu aliniona. Dada yangu, mama yangu, kuna niangalia, niko na ushuhuda. Niko na ushuhuda ndani ya maisha yangu. Sikia tu jina yangu. Sikia jina yenye Mungu alinipatia. Alinipa jina aseme Mama Aliniona. Ile ni jina ya mzuri sana, ninaipenda. Maana ni jina yangu ya milele na milele. Na kweli Mungu alinionaka. Niko na ushuhuda ba mama. Niko na ushuhuda ba mama. Niko na ushuhuda ba mama. Ndio maana ninawaambia muite ba mama, muite ba mama, muite ba mama katika chaîne hii. Mulaki, mushare, musubscribe, kwa maana mutapata mambo mazuri sana enye amukukwa munayua. Maneno yenye mupatake kule kumakanisa kwenye munaenda. Maneno yenye bapastere biko banakatala kubambia. Ukweli yenye pastere anakatala kukwambia juu usitoke mule mukanisa. Akikwambia utoke mukanisa, utalipa, atalipa ile kanisa aye. Ndio maana banakuacha upotee. Sa utakufa utaenda jehanamu. Sa utakufa utajikuta unakuwa mumoto. Juu ya nini? Ya pale kwenye uko naikala. Hauambiliwe kweli. Habakwambie maneno ya kweli, banaogopa kukukwaza. Wakati mtumishi wa Mungu anakatala kukwaza batoto ya Mungu, wakati mtumishi wa Mungu anakatala kukwaza batoto ya Mungu, batoto banapotea. Ni mzuri unabambia kweli, bakwazike, lakini bapone. Aseme zamani kwetu walikuwa wanafanyika kilonda. Tulikuwa tunafanya tungali batoto tukilumia, ba mama wanakamata hii nani? Hii alcohol, banaita alcohol, batie kwa kilonda ichome. Tulikuwa tunayogopaka mubaya sana. Mtoto akiona tu ile dawa na iko na kilonda hata sema. Tunafichika kilonda juu nikisema mama niko na kilonda bata nitia alcohol. Me mama ananipenda, sio kusema ananikatala. Lakini ile kunipenda anaona nikitia mtoto wangu hii dawa inaluma, lakini itamuponesha pale pale. Pale pale atapokea uponyaji. Mama ananipenda, mama hawezi penda niteseke, lakini anajua kama inaluma, itanisaidia, hana mwaya ya kufanya. Batanikamata kwa nguvu. Batanikamata kwa nguvu. Bananitia ile alkolo inaluma, dakika kidogo mimi napona na kilonda kinapona. Para kunipatia ile dawa enye hailume na kilonda kwa kinaendelea kinaoza. Njo kama batumishi, njo kama makanisa ya leo. Batumishi ya leo wanapatia watoto maneno ya kubabembeleza, ya kubapakala mafuta, ya kubafariji, na biko wanapotea jehanamu. Wakati utakufa dada, hautakuwa na pasteri wako. Utasimama we peke. Utasimama we peke. Sasa katika mulima wa ukweli, kuko kweli kweli. Kuko kweli ya kweli kweli. Ndio maana nitaka nijitambulishe mbele yenu, njo jina yangu hiyo. Mama Liliana, naongea mingi. Naongeaka mingi kwa maana ninasikia niseme asubuhi mpaka magharibi. Kwa maana niko na ushuhuda. Nimetoka mbali watoto ya mama.
Nimetoka mbali ba mama yangu, ba rafiki yangu, nimetoka mbali. Ingelikuwa mzuri wakiwa unafuata hii shene na kuifata ukisubscribe pale, utakuwa unaipata kila wakati. Kila wakati utapata mpaka gisi utapata kufika kusikia ushuhuda wa mama aliniona. Alitoka wapi huyu mama? Huyu mama ni nani? Anasema iko na ushuhuda, anasema iko na mambo mengi. Ni mambo gani? Nataka nifuatilie mpaka mwisho nisikie gisi mama atasema. Shena bangine ba mama, ita ba mama, ita ba mama be munengeaka nabo mukanisa, bandugu yako bote bambie kuna maneno ya mupya, mukie musikie ukweli enye tulikuwa tunaambiliwa mukanisa. Mungu ababariki sana. Jina yangu ni Mama Liliane, yangu ya kuzaliwa. Jina yangu ya kuzaliwa kiroho aliniona. Kweli kweli Mungu aliniona, watoto ya mama. Niko na ushuhuda. Ingelikuwa mzuri mama mwenye atafata hii shene itamsaidia. Itamsaidia, atatoka hapa na atajikuta na kuwa hapa. Itamwongezea kitu ndani ya maisha yake. Itamwongezea kitu katika safari ya kwenda mbingu. Katika safari ya unyakuo tuko tunangoya saa yoyote ile, tunangoya tarumbeta zilie. Mama yangu, kama ukibakia utakuwa wa nani? Ukibakia utakuwa wa nani? Ukibakia utakuwa wa nani mama? Fanya yako yote, chini yulu, panda shuka, useme sitabakia. Sitabakia. Utabakia, utabakia, utabakia. Sitabakia. Sitabakia, mama aliniona. Sitabakia. Dada, utabakia? Utabakia, utabakia, utabakia. Sema sitabakia. Haleluya. Usibakie mtoto wa Mungu. Usibakie mchaguliwa. Usibakie mtengwa wa Mungu. Hapana kwenda sawa sawa na dunia. Aseme tumetengwa. Unajua maana yake ya kutengwa? Maana yake ya kutengwa. Maana yake unatengwa na dunia. Aseme kila apendaye dunia ni adui wa Mungu. Kila apendaye dunia na mambo iko katika dunia ni adui wa Mungu. Tumetengwa, tuko wachaguliwa. Mama aliniona iko na bwana huyu umoya. Mama aliniona iko na batoto saba. Niko na batoto saba. Na niko na bwana huyu umoya. Bwana yangu ni bwana wangu wa utoto. Bwana wangu alinikamataka niko na miaka 17, 17. Mpaka leo niko na bwana yangu. Tunakuwa na miaka 32. Hii mwaka ikiisha tunaenda miaka, hii mwaka hii, aha, hii mwaka mwezi wa 11 tunafunga miaka 33. Kuanzia miaka 17 mpaka hii leo niko na bwana wangu mumu nyumba. Na niko na batoto saba. Na niko na mapasa. Ya, niko na mapasa yenye iliharibikaka ikakufa, batoto bakakufa. Kama hivi niko na batoto hata 9 hata 10. Lakini namshukuru Mungu kwa wale wenye alinipatia. Njoo kifupi ya Mama Liliane. Mama Liliane anaishi Marekani. Mama Liliane anaishi Marekani. Na nyumba yetu enye tunakula mo chakula ya roho ni mulima wa ukweli. Tunapata neno la uzima, inatupatia mambo mazuri, tunafunguliwa, tunapata uponyaji wa magonjwa, tunaponywa magonjwa, mapepo inatutoka, ba mari de nuit, ba masirene biko banatoka kila usiku, kila mchana. Mungu anaendelea kufungula watoto yake katika mlima wa ukweli. Anaendelea kufungula, anaendelea kufungula, anaendelea kujionesha katika mtumishi wake, anaendelea kujionesha katika mtumishi wake, anaendelea kujionesha katika mtume wake, mtumishi Mishaki, mtume Mishaki. Mungu anaendelea kumuinua zaidi, anaendelea kumuonekania. Mungu iko anasema waziwazi. Mungu iko anajionesha waziwazi. Dada, uko wapi? Lipa tike, fika katika mlima wa ukweli, uende ufunguliwe, wewe na familia yako. Uende ufunguliwe katika mlima wa ukweli, wewe na jamaa yako yote. Benye bilishindikanaka kule, hapa havitashindikana kwa jina la Yesu Kristo. Benye bilishaka kushinda, ile magonjwa ilishaka katala kupona, kuya katika mlima wa ukweli, utapata uponyaji. Aseme o sukari, o pressure, hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Mungu anaponya. Mungu angali ule ule wa jana na leo mpaka milele, ni ule ule. Aliponesha vifafa, akaponesha viwete, akaponesha watu walikuwa na manyonzo, ni ule ule, hayabadilika na mpaka hivi kwa anafanya kazi kwa wale wenye wana imani, benye biko na imani, benye bana iko na ile banamwamini, biko wanapokea uponyaji. Imani yako tu.
Ukiamini kama huyu Yesu alikufa msalabani juu yako, ukiamini kama Yesu ni mwokozi wako, ukiamini kama Bwana Yesu hakuna mwingine Mungu ni yeye tu, ni yeye anaweza, utapokea uponyaji, utapokea kila kenye unataka kyote. Mungu awabariki sana. Niko na neno nzuri hapa. Sitakuwa mrefu sana kwa maana ni siku ya kwanza niko katika mlima, katika hii shene ya mlima wa ukweli, ndio maana sitakuwa mrefu sana. Hii ni video yangu ya kwanza mimi nafanya, lakini utaendelea kupata mafundisho mengi sana. Niko mama mwenye nilikala kubunyumba mpaka leo niko kwa ile bunyumba. Haiko easy, haiko rahisi kuikala kubunyumba miaka 33 uko na ule ule bwana. Haiko mie peke. Kuko bebiko na miaka 50 na babwana, kuna bebiko na miaka 60 na babwana. Lakini haiko rahisi. Tunaona maneno mengi sana, tunaona maneno mengi sana, tulishajifunza maneno mengi sana, tunajua maneno mengi sana ya kufundisha bengine ba mama. Sasa hapa utakuwa unapata mafundisho ya mama ya kila modele. Kuko mambo mengi sana utajifunza katika hapa. Ile yenye lukuwaka hauyuwake unaifanyaka, lakini haukuwa unajua kama ni zambi. Unaendaka kukanisa, unarudia, unatoa sadaka cha kumi, unasema mie niko Mkristo, kumbe saa unakufa unajikuta uko jehanamu mpaka unashangaa unasema mbona mimi nilikuwa nafanya hivi? Mbona mimi nilikuwa naingia mkazi ya Mungu? Mbona nilikuwa najitoa hivi? Aye mimi nafika hii fasi mubaya. Ni kwa maana ulikuwa unamtumikia Mungu na mambo mengine hauyajue. Kwa maana neno la Mungu linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Mungu hata acha kukuhukumu aseme jua ukujuaka. Ujue usijue utahukumiwa. Ndio maana mtoto wa Mungu unapasha kujikaza sana ujue. Unapasha kujikaza sana utafute kujua, usiangamie kwa kukosa maarifa. Mungu awabariki sana. Niko na mafundisho kila ukiona Mama Liliane hapa ni mafundisho ya mama tu. Ukiona Mama Liliane hapa ninaweza gusia ku mambo ya babiana wa garso, naweza kugusia ku mambo ya bapapa ya bababa ya babwana yetu, naweza kugusia kwa ile mambo ya bapapa, kwa maana kwenye mama iko na bwana iko. Kwa maana kuko makosa tuko tunafanya mu manyumba na inatokana na babwana yetu. Kuko babwana yetu biko wanafanya makosa mu manyumba inatokana na sie mama. Sasa hapa katika huu mlima wa kweli utajua kweli. Utajua gisi ya kujenga nyumba yako, utajua gisi ya kukamata bwana yako, bwana yako naye atajua gisi ya kukukamata juu ya safari ya kwenda mbinguni. Juu anasema ndoa ya Mkristo, ndoa ya Mkristo ni marufuku, ni marufuku kufanya divorce, ni marufuku kuachana mke na mume benye biko katika njia ya Ukristo, benye biko wanaenda mbinguni. Kwa maana ile ndoa yenu imebarikiwa. Neno la Mungu linasema aseme mtu wowote asitenganishe ndoa. Maana ni ndoa iko inaenda mbingu. Nitakupatia mambo mengi sana katika shene hii. Ndio maana leo sitakuwa mrefu sana. Ni sitakuwa mrefu sana, ni ya kwanza, ni ya kwanza, ni ya kwanza, na gisi ni ya kwanza. Ya kufuata ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, utapata mambo mengi sana. Ya. Endelea kushare, endelea kulike, endelea kuita watu wengine. Ujiabone pale. Wakati unajiabone utakuwa unaipata. Ikiingia tu unaipata. Hautakuwa unangoja kuitafuta. Mungu akubariki sana. Utajua mambo mengi sana ili usiangamie na ulikuwa unamtumikia Mungu. Kuko maneno yenye pastere mtumishi wako hata kwambia, lakini hapa kwa mlima wa ukweli utapata yote wazi wazi, kila kitu na jina yake. Kwa maana tunataka watoto wa Mungu sisi wote tuurisi ufalme wa mbingu. Kazi yenye Mungu alitupatia, hakutupatia kazi ya kutafuta franga mu mifuko yenu. Hakutupatia kazi ya kutafuta franga mu mifuko yenu. Kazi alitupatia ni ya kutafuta nafsi yako isipotee. Maana ikipotea ndio kazi yenye Mungu alitupatia. Lakini batumishi ya Mungu banaenda ronge, batumishi ya Mungu banaenda pembeni, batumishi ya Mungu banaenda njia yenye haiko ya sawa sawa. Banaacha kutafuta kondoo za Bwana zilipotea, banatafuta franga mu mifuko ya kondoo. Na bengine batumishi banakula kondoo. Utasikia mambo mengi sana yenye hakukuwa unasikia. Mungu awabariki sana. Leo nitasema kidogo tu. Sitakawia, nitasema mambo kidogo tu. Hapa nitaanza, nilikuwa nataka nianze leo juu ya mapambo. Nitasema tu vesi mbili. Kisha mimi nakata. Kisha kesho yake, maanake nitakuwa najikaza kila wiki. Nitakuwa najikaza kila wiki upate juu nisikuchokeshe. Kwa maana katika mlima wa ukweli kuko watumishi ya Mungu bengi sana. Kuko banaume, batoto banaume bangali badogo badogo, kibaono utabazarau, lakini bamejawa na nguvu.
Bamejawa na upako, bana mafuta, lakini ukimwona utasema au garso atanambia nini, au kijana mdogo atanambia nini? Lakini Mungu anasema hatumike, aseme hatumike na sura ya mtu, hatumike kwa kuangalia mtu, anaangalia roho yenye iko tayari. Ndio maana ninakwambia kuna wa vijana katika mlima wa kweli, ukibaona utabazarau, lakini bana nguvu za Mungu. Mungu aliwapaka mafuta, bana ujasiri, bana roho wa Mungu, bana hekima. Ndio maana kusikia neno la Mungu usifate kusema huyu iko hivi, huyu ni mzee, huyu angali kiana, huyu hata anambia nini. Usifate vile. Wewe usiangalie gisi iko, fata kenye kiko ndani mwake, fata mafuta yenye iko naye, fata ile mafuta yenye Mungu alimupatia, ile mafuta njo utafuta, usiangalie gisi iko, kwa maana sie bote maisha tulikuwa nayo, Mungu angetuangaliaga gisi tulikuwa, kama leo singesimama hapa. Kama mie mama liniona, mama Liliane, singesimama mbele yenu. Nilikuwa mchafu muwachafu bote. Mungu angeniangalia gisi nilikuwa natenda mie katika ndoa yangu, mambo nilikuwa natenda katika batu bote, make tuseme mubatu bote, mucommunity yote, gisi nilikuwa naishi, Mungu hangenipakala hii mafuta niko nayo, hangenipakala, hangenichagula. Kumbe Mungu haangali yake unafanana nini. Mungu haangali yake huko mumatope. Mungu haangali yake aseme wewe ulikuwa na mazambi uliuwaka batu. Mungu haangali yake aseme ulitoa mamimba 500. Mungu haangali yake aseme ulikuwa unatukana batu, ulikuwa unachinja batu. Mungu haangali yake ile. Mungu iko anaangalia roho yenye iko tayari. Ukisoma kitabu cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi anasema hivi 17, anasema hivi, aseme zabihu zake ni moyo uliovunjika. Moyo uliovunjika anasema hata uzarau. Ndio maana mtoto wa Mungu hapana kuogopa, hata ulishakaua batu, hata ulishafanya zambi ya modele gani, kuya murudirie Mungu. Anasema iko tayari, atakusamee, atakusamee, atakuosha na zambi zako. Aseme yeye ni mwaminifu, aseme yeye ni mwaminifu, atakuosha, atakuosha na atakuondolea uchafu wote, utakuwa mpya. Ndio maana hapana kuogopa, aseme mie nishakafanya hivi, Mungu hata nisamee tena, nishaka muomba Mungu msamaha mara 10, nishaka muomba msamaha na mimi navirudilia, hii turusu kama Mungu atanisamee. Mungu iko tayari, aseme neema ingali, milango ya Golgotha ingali wazi, neema ingali wazi. Wakati itafungwa itakuwa shida sana, maana Roho Mtakatifu atakuwa haiko tena. Lakini wakati ni wakati wa kuprofite, profite, profite, profite mulima wa ukweli, profite, neema ingali wazi. Ni muda huyu, ndio wakati hii. Usilale usingizi wa kupotea milele na milele. Mungu ababariki sana. Nitaenda nisiende mrefu sana, kwa maana nikisema tuanze hapa watoto wetu tutaanza, tutamaliza hata kesho. Kwa maana ninasikia ninafurumia, nina mambo yako ndani mengi sana, nasikia niyaseme yote, lakini haitawezekana, muda ni mfupi sana. Nitajikaza kila wiki, kila wiki nitakuwa munapata mafundisho juu ya wamama na wababa na wa vijana na batoto yetu badogo wa miaka 5, batoto wa miaka 15, batoto wa miaka 18, batoto wa miaka 20, batoto wa miaka 30. Mutaenda munasikia kila modele ya kila modele, na itabasaidia, itatusaidia sie bote, maana tutamwalika Roho wa Mungu atufundishe mie na mweye. Haitakuwa ni sie, bali itakuwa ni Roho Mtakatifu atakuwa akisema ndani mwetu na unapokea. Mungu akubariki. Nitasema tu vesi mbili. Tutaenda kusoma Timoteo 2 mstari wa 9. Tutasoma Timoteo 3, 3, 6, 8. Njo vesi mbili tu ndasema, menitayarisha ya mingi sana, lakini naona siku ileo ya kwanza sitaongea mengi. Mungu awabariki sana. Tutaenda kusoma kwanza kitabu cha Timoteo, Timoteo wa kwanza. Tutasoma 2 Timoteo wa kwanza, wa pili 8, wa pili 8. Tutasoma kwa jina la Yesu. Nasoma kwa jina la Yesu, watoto ya Mungu. Basi nataka wanaume, ase basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Haleluya! Nawaza munasikia. Nitasoma ingine kisha njo nitafasiria. Nitasoma tena, nitasema tena ile 2 Timoteo 3:6-8. Tutasoma kwa jina la Yesu. Hii ilikuwa ya kwanza, tutasoma na ya pili. Tunasoma kwa jina la Yesu. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotoka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia wakati, wasiopenda mema. Amen, amen. Mi naishia pale kutatu. Nawaza munasikia, nawaza hii vesi mbili nitaisoma tu na njo niishie pale, kwa maana video isikwe mrefu sana, lakini hii juma inakuya, hii juma inakuya tutaongea kwa undani. Hapa nimesoma banasema hivi katika Timotheo wa kwanza, banasema hivi, aseme hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala manguo za thamani, iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, kuna neno nzuri sana pale juu ya wamama. Ya, kama niko hapa siku ya leo ninaisema ni juu ya mapambo. Ninaisema ni juu ya mapambo ya wamama. Bamama tunajua kama tunapenda mapambo sana. Bamama tunapenda kujipendeza sana. Bamama tunapenda kuonekana tuko tunawakawaka. Lakini ukisikia neno hapa gisi banasema ase hivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Bamama leo muko munaonekana aye, bamama muko munajisitiri. Bamama hamujisitiri tena. Lakini neno linasema wanawake na wajisitiri. Haleluya. Aseme wanawake na wajisitiri. Haleluya. Aseme wanawake na wajisitiri. Lakini bamama leo abapendi kujisitiri. Bamama wanavala buchi, batoto yetu wanavala buchi. Maana yake dunia inakuwa mchanganyiko sana. Dunia inachanganyikiwa sana. Bamama, munaniona mi mama liniona. Mi mama liniona nilikuwa mama wa hatari sana. Ndio maana nilikuwa nasema endelea kufuata hii shene ya Mlima wa Ukweli. Utasikia mambo mengi sana. Nilikuwa mama wa ajabu sana. Nilikuwa mama wa ajabu sana, ndio maana niko na ushuhuda. Wakati utasikia ushuhuda wangu, utatia mikono kukichwa. Utatia maneno kukichwa, utasema kumbe huyu mama alikuwaka hivi. Na mi kumbe na mi niko hivi. Kumbe Mungu anaweza kwa huyu mama na mi ataweza kwangu. Kama Mungu aliweza kuniokoa, atakuokoa na wewe. Kama Mungu aliweza kunitoa kule, akanileta, akanivunja, akanitoa kule, na wewe atakuponya. Njoo maana tukwambia mulaki na mushe, mugabule neno la Mungu, kwa maana batu bengi bapone. Maana kama mimi nilikuwaka vile, kuko bengine ba mama bangali mwa ile maisha yenye mimi nilikuwa ndani. Lakini wakati utagabula neno la Mungu na bakiisikia, itawasaidia na Mungu atakulipa. Utapata kitu cha kumkumbusha Mungu, anambia Mungu, kumbuka nilitangaza neno la Mungu. Mie mwenye ninasema na wewe mwenye una share na wewe mwenye una subscribe, mwe bote mtapata thawabu moya. Tutalipiwa sawa sawa. Ndio maana wanasema wanawake na mujipambe. Mujipambe kwa manguo ya kujisitiri, sio kwa kusuka nywele. Lakini bamama leo, bamama leo mwache niishie tu hapa kwa hii verse ya kwanza. Kwa maana mimi napendaka kushauri bamama sana. Juu nikisema nianze hapa, maana mimi napenda tu video ikuwe mfupi, sipendi ikuwe mrefu. Itatokana na gisi tutapata makamera za mzuri.
Wakati tutapata makamera za mzuri za kufanya muda mrefu, wakati tutapata ile kamera za mzuri za kufanya mahubiri kwe mrefu, itakuwa mzuri, itakusaidia na wewe mtoto wa Mungu. Kwa maana wakati inakuwa mfupi mfupi, inakuwa mfupi mfupi, tutakuacha hamu hamu, tutakuacha hamu kiu ya neno la Mungu. Na mtoto wa Mungu anapasha akule ashibe, lakini wakati tunatoa kidogo, unakula, tunakuacha na njala, haiko mzuri. Ndio maana Mungu atubariki na Mungu akubariki katika Mulima wa Ukweli, kusapoti kazi ya hii huduma ya Mulima wa Kweli, ili tupate vyombo vyenye vinastahili kwa kazi ya Mungu. Kwa maana tunatoaka franga za kukufa bure, za mafete, za manguo, za mabitu gani zenye bitakufa bure, benye Mungu hata hesabia. Lakini wakati unatoa msaada juu ya kusapoti kazi ya Mungu, Mungu atakukumbuka. Itakuwa ya lazima kuzidia mambo yote yenye unafanyaka. Utapata kumkumbusha Mungu siku moja. Mungu akubariki sana. Ndio maana nitaka kusema tu leo nitaka kusema tu juu ya kujisitiri na juu ya kusuka nywele. Ba mama, kusuka nywele ni mubaya. Kusuka nywele, mtoto wa Mungu, hautaingia mbingu. Na unyakue kukutana huko na nywele mkichwa, unyakue kukutana huko na meshe mkichwa, hautamuona Mungu. Maneno niko nabambia, mimi naisoma neno la Mungu, mimi naisoma, lakini na Mungu alishatuonesha ndani ya roho. Mungu alishatuonekania na alishatuambia ndani yake, ye peke anatuambia, tunaoneshewa na ye peke anasema ni marufuku, muonye watoto wangu, muonye bibi harusi, kwa maana ninahitaji bibi harusi, ninakuja kukamata bibi harusi. Na ndio maana anasema tutayarishe bibi harusi. Bibi harusi kokote kwenye huko, acha kusuka nywele, acha kusuka nywele, acha kusuka nywele. Ile maplante huko natia ni mademo, ile maplante huko natia ni vitu vya mapepo. Ndio maana wakati unasuka, wakati unapakala ile mapudre, Mungu unapakala makeup, wakati unatia tilo, wakati unatia mesho, unasema unataka uonekane, unatia makucha, unatia vitu sio vya vitu, unatobola mapua, unatobola mapua umu, bengine wanatobola umu, bengine wanazivalia umu, bengine wanavala mahereni, mashene, bile biote ni mapepo enye iko kumwili yako. Ndio maana huko unalala ba mari denu ya bakuache, masirene haikuache. Ukilala usiku kunalala na wanaume. Huko unalala na wanaume ndani ya busiku. Huko unalala na banamuke ndani ya busiku. Baro bale ba sirene bale ba mamba mutu ba busiku. Ile mashetani njo kunalala nayo. Banafata nini? Banafata zile meshe ze uko nazo. Banafata ile marangi mko mnapakala, ile ma makeup, matilo, banafata bile vitu byabo venye biko kumwili yabo. Na ndio maana unalalaka haulotake mzuri. Unalota mambo ya mubaya kila siku. Bale babwana unalalaka nabo kila siku. Batu bengi sana banateseka na ba mari de nuit, banateseka na babwana babusiku na babibi babusiku. Na kila wowote mtoto wa Mungu mwenye atakutanana angali na ule bwana wa busiku na ule bibi wa busiku, wakati unyakuo utakuwa hautapanda mtoto wa Mungu, hautaenda, kwa maana uko na bwana wa busiku, na ule bwana wa busiku ni pepo. Wakati uko na pepo, uko nalala naye usiku mzima, Yesu hata kunyakua, maana ile pepo imeharibisha nafsi yako, imeharibisha nafsi yako. Na Mungu anataka kukamata nafsi enye imetakasika, kwa maana anasema tu bila utakaso wa ndani na nje hakuna mwenye ataona uso wake. Ndio maana ni wakati wa utakaso, utakaso wa ndani na nje. Mahubiri leo batu wanapoteza batu jenamu, batu mingi banakufa, batumishi bengi banasema aseme Mungu anaona tu ndani haone nje. Ni mafundisho ya jehenamu, ni mafundisho ya giza, ni mafundisho ya kupoteza watoto wa Mungu. Haleluya. Haleluya, watoto ya Mungu, musifatane na ile mafundisho. Lakini ukipenda kusema mi nafata gisi banasema nitengeneze ndani, lakini mtoto wa Mungu, mama, ngoja nikwambie, wakati unakatala utakaso wa nje, unakatala kujitengeneza nje, nje ni vitu ni vitu mwa vya ovyo, ni vitu vidogo tu, unatosha makeup, unatosha na nawa na vitosha, ni vitu vya ovyo. Kama unashindwa kuacha kutia bile vitu biote, mahereni, maproduit, unapakala, unachokola maproduit, asema makarolite, unachobola ngozi, unapakala matilo, unafitia bile. Kama unashindwa kuviacha bile, dada, utaweza ndani? Mama yangu, rafiki yangu, hautaweza ndani. Hautaweza ndani. Kwa maana ndani ndio hatari sana. Ndani kuna mambo mengi sana. Anasema linda sana moyo wako kuliko kila kitu, kwa maana mule ndani ndio munatoka chemchemu za uzima. Haleluya.
Haleluya, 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 watoto ya Mungu, haleluya, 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 haleluya. Aseme mule ndani njo munatoka chemu chemu za uzima. Aseme linda moyo wako kuliko kila chochote kile. Dada, kama unashindwa nje, ndani hautaweza. Sasa wewe mama uko nasema Mungu anaona ndani, Mungu aone nje. Wewe mama uko nasema Mungu anaona ndani, eske uko tayari ndani? Okay, mi naweza sema hivi mama, basi acha nje. Mie kivyangu mi naweza kukwambia sasa, acha nje, bakia na meshi, bakia na maproduit na maireni yako. Please, nakuomba kitu ke utafanya, tengeneza tu wapi ndani sasa, tengeneza ndani ukwe pure, Mungu akukubali ndani mpaka Mungu ashuhudie aseme yes. Tengeneza ndani, maanake ndani muko mambo mwa ya ajabu. Dada, haiko easy, unashindwa na nje, ndani hautaweza, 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 kwa maana nje mapepo inayala nje. Tunatia mapepo za kutoka makaburini, za kutoka porini, tunazivala nje zote ziko tu, tunavala mabitu vyote, tunavala vyote ni mapepo na mashetani. Sasa wakati unasema hautatengeneza nje, unaacha mapepo nje. Okay, mi nakuunga mkono, bakia na nje, bakia nje vile. Mimi nakuomba tengeneza ndani basi, tengeneza basi ndani, twende polepole, tengeneza ndani, uache kiburi, uache unafiki, uache matusi, uache kukomplene, uache kunungunika, uache kusemeana bongo, uache bumalaya, uache bunafiki, uache mambo yote ya uchafu, mambo yote, maana roho inabeba mambo machafu sana, roho inabeba mambo machafu sana, roho inabeba mambo mengi sana, mengi sana. Acha bile byote, ubakie kabisa huko mweupe, kwa maana ndani, ukikuwa ndani hauna tena kiburi, hauna tena unafiki, hauna tena bwivu na mutu. Maanake ukikuwa mwivu uko mulozi. Bwivu ni bulozi. Ukiona mtu iko na bwivu, ukiona mtu iko na katala kuangalia maneno yake, anaangalia ya mwingine, ule mtu iko mwivu, ule mtu ni mulozi, anashinda wale balozi wenyewe wanaendaka banawanga, anabashinda, anabashinda. Mtu mwivu ni mulozi. Acha kwanza bwivu mwenye uko nabo. Ukiacha bile byote unakuwa bien. Sikia nikwambie, mtoto wa Mungu, kwa maana mwenye anaacha ndani, mwenye anatengeneza ndani kabisa, unakuwa pure. Nakwambia zile pepo zenye ziko nje, zile pepo zenye ziko nje hazitaikala, kwa maana mule ndani mwenye anakuwa ndani ni nani? Haiko tena weye. Roho Mtakatifu ameshaikala ndani mwako. Kwa maana kama hauna bile vyote, hauna bile vyote hapa, Roho Mtakatifu anaikala ndani. Wakati Roho Mtakatifu anaikala ndani, wakati Roho Mtakatifu anaikala sasa kwenye hakuna uchafu, jo Roho Mtakatifu haikalake kwenye kuko uchafu. Roho Mtakatifu anaikalaka kwenye mtu iko msafi ndani. Sasa ukikuwa mtakatifu ndani, Roho Mtakatifu hata itika zile menje. Roho Mtakatifu atatoa mapepo zote, kwa maana zile pepo wakati unazivala nje, Roho Mtakatifu akikuwa ndani yako, zikisikia tu ile Roho Mtakatifu, zo peke zitakuwa zinaanguka, zo peke zinatoka, zinatoka zo peke, babaridi manini manatoka, meshe zinatoka, maereni inatoka, kwa maana kenye kilisha kwa ndani mwako ni kikubwa kuzidia ile mapepo yote unatia nje, kuzidia ile mademo yote unatia nje. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, haleluya, haleluya. Kwa maana anasema mwili wetu ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu akishakuwa ndani ya hekalu yako, akiikala uko sire, utatia meshe tena? Hautatia tena meshe, hautatia tena meshe, kwa maana wakati unakuwa na Roho Mtakatifu haiko tena wewe ndio unaanza ishi benye Roho Mtakatifu anataka ndio benye anaanza kufanya ndani mwako. Ukitaka kuvala ile nguo, Roho Mtakatifu anasema hautavala. Nataka kuuza meshe wanisuke, anakwambia habatakusuka. Ukisuka kwa kinguvu ile siku unaingia mhopitali, unaingia mhopitali na kisha unakatala, unasema sitasukiwaka tena. Roho Mtakatifu ukitaka kufanya hivi, ukitaka kwenda fasi, Roho Mtakatifu anakuambia hautaenda, haiko.
Tena wewe unaishi, lakini leo huku unafanya venye unataka juu Roho Mtakatifu haiko ndani mwako. Unataka kuvala gisi unataka, unavala buchi, unafanya nini? Unatia ma makeup, unatia marouge huku, unatia jaune huku, unatia vert huku, unatia blue, unatia green, unatia yellow, unatia orange, unatia gisi unataka, unatia marouge bezi ya rangi gisi unataka, unavala gisi unataka. Juu ya nini? Unaishi we peke huku, unaishi kimwili, hauishi kiroho, unafanya venye unataka. Lakini ukishakuwa na Roho wa Bwana, ukikuwa na Roho Mtakatifu, hautafanya tena venye unafanya. Unaanza jisikia haya we peke. Ukitaka kuvala nguo unasema haiko weye, wewe unaweza sema wewe ndio unasikia haya. Roho Mtakatifu anakatala. Batu ndio wanakuambia mujifunze kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu, jifunze kusikia sauti ya Mungu. Ukianza kusikia sauti ya Mungu, basi sauti ya Mungu ukianza kuijua tu, basi unatoka mzima. Unatoka mzima. Ona tu hapa hii nguo gisi niko naivala. Ilifo ni iphone nishone batoto ya Mungu nitie buto hapa. Sio sina nisumbua. Kama mnaona mimi nakamata hii, naikamata hapa hii naitia juu ya hapa. Juu ya hapa ba mama, lakini leo biko banavala manguo, ngo nibaoneshe. Mama anavala nguo libaya, unaenda kwa tairi banakushonea libaya. Inaanzia hapa kwa hii mifuko hapa. Maana hii inakata hivi. Ili ziba ya hapa inaonekana, hii nyama ya liziba hapa inaonekana, hii nyama ya hapa ya liziba inaonekana. Unaenda kukanisa. Pastere mtumishi wako anaona ile maziba. Wakati anaona ile nyama ya hapa, ushapakala produit, unakuwa mweupe, unakuwa mweupe, mwili mzima ushakuwa mweupe. Kisha unaacha hii nyama ya liziba hapa. Pastere akiona pale hata resiste. Ndio maana nilimwambia tuko na maneno mengi sana yenye tunapasha kuongea. Kama mnaona mimi nikamata iki, ba mama, tujifunze kujisitiri. Tujifunze kujisitiri. Niko hapa juu ya kusema tusaidiane na mama. Mungu atufundishe gisi ya kutembea ndani ya Yesu, kutembea ndani ya neno la Mungu, kutembea ndani ya njia nyembamba, njia yenye kusonga, njia ya miba, njia yenye haiko ya furaha, njia ya matusi, njia ya kutukaniwa. Ndio maana uliona mimi nakamata iki natia hapa juu ya nini? Nilivala hii nguo watoto yangu. Mnaona gisi kuna niacha wazi hapa. Batoto yangu, kama mimi naweza ogopa kuvala nguo ya hivi, niko naogopa, nasikia Roho Mtakatifu mwenye niko naye haniruhusu. Aniruhusu. Maana hapa niko naona sasa niko buchi. Njoo maana nikasema ndakamata tu hivi kama si juu siatia buto hapa, kumbe nifanye hivi. Juu nisiache mwili yangu wazi. Njoo gisi Mungu anapenda. Njoo gisi Roho wa Mtakatifu kisha kuwa naye hakuitikie kila kitu. Hakuitikie, hakuitikie. Hata kukue jua, hata kukue baridi, ninapasha kufanya benye Roho Mtakatifu anapenda. Njoo maana mnaona mimi natia hii nguo hapa. Sio kusema nilitia juu ya fashion, hapana. Ninaitia juu nilikuwa siatia buto hapa, nilijikuta mimi navala hii nguo. Saa ya kufanya mafundisho nikaona sitabadilisha, nikasema nifanye tu vile nivale vile, nikasema ngoja nikamate tu hii nitie yulu. Ba mama aseme tuvale kwa adabu, ndio anasema. Aseme mujisitiri pamoja na adabu nzuri. Adabu nzuri eske ni kuvala buchi? Kuvala na adabu ni nini? Nguo yako ya mrefu. Mama para kushonesha libaya iko na sengle. Ushaona mwanamke kwenda kukanisa anavala libaya, aseme ase libaya ya sengle. Kisha anakifanya mkono hivi. Umu mote munaenda wazi mwanamke. Umu mote aseme haleluya haleluya. Hii nyama yote inaenda wazi, nywele zote zenye ziko hapa wa muwatu hivi, na wengine habana wake. Na wengine wakinawa leo kesho hawatanawa. Wengine hawaye kukamata hata usafi kujitengeneza mzuri. Anakuwa haleluya. Alishavala sengle. Ile sengle akishaivala libaya, hii nyama ya hapa lizibe inaonekana, hii huku kote kunaonekana, hiki kifua kyote kinabakia wazi. Ile sio adabu. Sura 6 wanasema tuvale kwa adabu. Adabu ni kuvala, maki amujue maana yake adabu. Adabu ni kunyenyekea. Adabu ni kujisitiri. Ni kujisitiri mama, hapana kuvala nguo, hapana kuvala body. Asema unavala mabody tricot. Mwanamke anavala tricot ya umu. Hizi nyama zote zinabakia wazi za mikono. Ni marufuku mbele ya Mungu. Roho Mtakatifu atatembea na wewe saa ngapi? Atatembea na wewe saa ngapi? Ndio maana kama unashindwa nje, ndani hautaweza. Lakini ukijikaza, unaacha kiburi, unaacha unafiki, unaacha vile vyote. Nakwambia, na mbele ya yote kenye mimi nataka kukwambia ni ikifanya pamoja mu maisha. Fanya kitu kia kwanza juu watu mingi wanashindwa.
Batu bengi banashindwa, batu bengi sana banashindwa, lakini kama unataka kuweza kuanza na Yesu, uanze na Yesu, mwambie Mungu, leo mi naanza na wewe papa. Nilishatembea sana, nilishafanya vya mingi sana, lakini papa, leo mi nakiri, leo mi nataka kuanza na wewe papa, nataka kuanza na wewe papa. Nikwambie kwenye utaanzia wakati utasema kuanza, mtoto wa Mungu, anza na nje, anza na nje. Kwa maana dada, ukisema uanze na ndani, wakati ungali unavala mubaya, unabaki unavala buchi, aseme unaanza kwa ndani, habitawezekana. Juu zile pepo zenye ziko nje, ze unavala nje, hazitakukubalia. Utakuwa na kiburi juu ya mavazi unavala, utakuwa na kiburi wakati unavala manguo ya buchi, banaume banaanguka huku, ungali unaangusha banaume ba nje, kisha sasa unajitengeneza ndani, hakuna. Lakini ukianza kuwa mnyenyekevu nje, hauna tena kiburi ya kuvala, hauvale tena buchi, kisha unakuwa wa magoti, kupiga magoti, naambia papa, nilishajisitiri papa, nilishavala na adabu baba, nishakuwa navala na adabu papa, sivale tena buchi papa, nilikuwa navala buchi papa, nilikuwa nasuka nywele papa, nilikuwa natia vile vyote produit, nilishaacha baba yangu. Sasa baba, kile kinabakia ni roho baba, kenye kinabakia, lakini hautakamata uache vya muroho na vya mwili vyote kalimoya, hautaweza, utachanganyikiwa. Kama ungali Mkristo mchanga, kama ungali bebe, ungali unaanza unataka kumfuata Yesu, tosha bile vyote, anza nyenyekea kwanza. Gisi mtu anashuka kisa anasema adabu, kuwa na adabu, maana yake adabu, unajua maana yake adabu. Kisha bile vikishatoka nje, mwambie Mungu, nataka sasa na nje baba, na ndani nikuwe sawa sawa na mapenzi yako baba, lakini najua kama ndani kuna mambo mengi sana sitaweza mie peke, bali Baba ninahitaji Roho wako Mtakatifu aniwezeshe, anitie nguvu, kwa maana bila Roho Mtakatifu sitaweza mie peke. Baba nisaidie. Mungu atakusaidia kuona roho yako gisi navunjika, gisi unakuwa tayari. Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia, Mungu atakusaidia. Kwa maana alishaona roho yako, anasema roho yenye kuvunjika anatumikaka na batu benye anaona roho yao inakuwa tayari. Hapana kusema kukinywa. Kukinywa unaweza kusema papa nishakuwa tayari, lakini roho yako, Mungu akiangalia roho yako hauyakuwa tayari. Ndio maana watu wengi wanasema tulishaomba sana, Mungu hatujibie, Mungu hatujibie. Mungu unaomba kukinywa, maanake Mungu iko anaangalia roho yako, anaangalia roho yako hauyakuwa tayari. Maana Mungu anaangalia ndani ya roho, anaangalia huyu mtu hayakuwa tayari. Neno la Mungu nilisoma hapa ikasema, aseme munanipenda kwa midomo tu, lakini kwa matendo munanikatala. Unasikia? Maana yake anataka kukwambia kama ndani hauonekane, ndani hauyavunjika, hauyakubali kuachilia, hauyakubali kusarenda, hauyakubali. Mungu anaona ndani. Aseme Mungu anasema moyo wenye kuvunjika hata uzarau. Kumbe ukivunjika ndani hata zarau, atakukamata na mikono mbili, ataachilia roho wako ndani roho wake ndani mwako, ataanza tumika na weye, atafanya kazi na weye. Haleluya, haleluya, watoto ya Mungu, ba mama, Mungu awabariki sana. Mi naona nenda kufika mwisho, naona saa zangu zinaisha, siwezi pitisha hii sana hapa, nilishasema mingi. Naona saa naenda kuwa na saa mzima niko naongea. Mungu awabariki sana, ya awabariki. Nawaza ninaweza kuishia pale, kwa maana mie kama nafanya mafundisho, nafaka mafundisho hata saa 2, hata 2 heures du temps niko nafanya tu mafundisho, ili watoto waende wanakula, waende wanashiba, waende wanapokea kitu. Lakini nilikuwa mrefu sana hivi, mafundisho sikuifikisha mwisho juu nilianza kujitambulisha, nilianza kusema vya hivi juu njo ya kwanza, na ndio maana inakamata muda mrefu. Lakini najua turu ya pili Mungu atasaidia, tutajifunza mambo mengi zaidi kuzidia siku ya leo. Basi mtoto wa Mungu, Mungu akubariki. Mungu akubariki kokote kwenye huko. Mungu akutembelee, akuonekanie kokote kwenye huko. Mahali unapolala, mahali unaposhinda, aangalie nyumba yako, bwana yako, familia yake, familia yako yote. Awafunike na damu yake, awawezeshe, awaonekanie katika usiku wa leo. Aendelee kuwafunza ye peke, aendelee kugusa mioyo yenu kokote kule mnapatikana. Mama, baba, mtoto, kokote kule, nchi mzima, ikuwe Kenya, ikuwe Afrika, ikuwe Marekani, ikuwe fasi gani, kokote kule, nchi zote, weusi na wazungu, kokote kule. Basi Baba, achilia nguvu na mamlaka yako, achilia damu yako endelee kuwafunika Papa, katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana, ninakuomba, ninasema amen. Mungu awabariki sana. Ni mie mama aliniona. Mungu awabariki, ninawapenda, ninawapenda. Muendelee kushare, muendelee kulike. Tutajifunza mambo mengi sana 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 tena sana. Kutakuwa siku ya wamama tu, kutakuwa siku ya watoto yetu tu. Niko na watoto wanamuke, niko na watoto wa vijana. Tunaona mambo mengi sana hapa Marekani, mambo mengi sana Marekani.
Niko na papa na mi peke niko mama. Manake niko hapa juu ya kusaidiana, juu ya safari ya kwenda mbingu, juu ya maisha ya watoto, maisha wa vijana, maisha ya wababa, maisha ya wamama, yote tutasaidiana hapa, itatuweka huru dada. Hautaregrete kufata hii shene, hautajuta, maana maneno yenyewe utapata itakusaidia na utasema kweli kuna maneno yenye sikukuwa naiwaka, kumbe njoo hivi, itakusaidia. Ndio maana mama, endelea ineno, endelea kushegabulia wengine mama waseme katika mlima wa kweli kumezaliwa mwingine mtoto, kuna mtoto amezaliwa, mtoto wa kike. Tangaza injili, tangaza mama, tangaza kwa mama, tangaza fasi yote, sema kuna mtoto wa mpya amezaliwa katika mlima wa kweli, iko pale. Tunahitaji kwenda kusikia maneno ya mtoto mwenye alizaliwa katika mlima wa kweli. Na Mungu atakubariki. Mungu atakubariki, Mungu atakuonekania, hautabakia gisi ulikuwa tena. Kwa maana hapa ni kweli na kweli. Aseme mkijua kweli itabaacha kuwa huru, mutafunguliwa. Ile mashene shetani alishafunga batoto yenu itafunguka, mashene balifunga babwana yenu itafunguka, mashene balifunga ba mama itafunguka, yote itafunguka kwa kusikia. Anasema imani inakuja kwa kusikia. Wakati unasikia utapata imani na itakusaidia. Na ukujue kama tunapata uponyaji kutokea imani ya mtu. Unapona kutokea imani. Kuna wengine wanapokea uponyaji kwa kusikia tu neno la Mungu, anapata uponyaji. Bengine hautangoja hata kuwafanyia deliverance. Bengine hautangoja hata kuwatilia mikono. Akisikia tu pale pale na anabadilika, pale pale na anageuka, anakuwa mpya, anakuwa mtu mwingine. Basi mama rafiki yangu, kamata hatua leo, anza kusema Mungu, ninataka kuanza tena na wewe. Papa mwambie papa, nataka kuanza tena na wewe. Haijalishi ulishafanya nini, haijalishi ulishaua batu, haijalishi ulishafanya zambi ya modele gani, Mungu anakuita, anakukaribia, anasema yeye yuko tayari kukusamee na atakusamee na hatakumbuka, kwa maana yeye sio mwanadamu. Atakumbuka mambo yote, atakumbuka, atakumbuka, atasahabu yote, utakuwa kiumbe kipya. Aseme ataosha zambi zetu, tutakuwa, aseme nitaosha zambi zenu hata zikuwa nyekundu kama damu, ataziosha zitakuwa mweupe kama theluji. Ndio gisi anasema atatuondolea na uchafu wote. Basi mama, hapana kutia moyo wako mgumu. Anasema ukisikia sauti yake, fungula mulango. Ukisikia anapiga hodi, aseme fungula, ataingia ndani mwako, atakula na weye, atalala na weye, atakuwa rafiki yako. Mungu awabariki sana. Naona naenda kufika mwisho, ninafanya saa moya. Ya. Meisa moya, ningelianza mafundisho ungepokea kitu. Lakini ni juu ni turi ya kwanza, nilikuwa najitambulisha, nilipenda niseme hivi, niseme hivi, ndio maana nabeba hivi, lakini najua Mungu atasaidia, turi ya pili itakuwa mzuri. Mungu awabariki, awabariki, awabariki mama, baba, kaka. Ninafika kumwisho. Bye, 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 bye.